Mimi Olivanus Paul Thomas naapa kwamba kwa kazi yangu ya mkuu wa wilaya, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo na kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka hii leo amemwapisha mkuu wa wilaya ya Ludewa Olivanus Paul Thomas, ambapo baada ya kiapo hicho mkuu huyo wa wilaya ameahidi kwenda kutekeleza kikamilifu utekelezaji wa ilani.
Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa bibi yangu ambaye aliwajibika kunilea ikiwa nimepoteza wazazi wangu wote wawili tangu mtoto, na akanisomesha na akanifikisha leo hii. Naamini huko kijijini kwetu Msimbati anajivunia ya kwamba yule mjukuu aliachiwa na mtoto wake, leo hii anasimama kama mkuu wa wilaya. Ni jambo kubwa sana kwake. Kwa hiyo shukrani zangu ziende kwa bibi yangu kwa kiwango ambacho hakielezeki, maana ndiye aliyeokoa maisha yangu na ndiye aliyenilea kufikia level hii. Kwa hiyo naomba mniombee nisije kuwa bamia nikaribikia ukubwani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni muumini sana wa creativity, lakini nimekabidhiwa ilani ya chama, ina miongozo na mahitaji ya chama. Nitaenda kutekeleza yale ambayo Mheshimiwa Rais anahitaji ayaone katika wilaya ya Ludewa yanafanikiwa, pamoja na Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025. Lakini pia kwa nafasi yangu ndani ya wilaya, ninaamini yapo ambayo nitayabuni na nitayafikiria ya kuweza kuyafanya ili maendeleo yaweze kupatikana na Mheshimiwa Rais aone ya kwamba yule niliyemteua kuna jambo ameenda kuongeza kwenye hiyo wilaya.
Lakini la pili ni DC wa Ludewa, namna ambavyo umemwacknowledge bibi. Sijui kama kuna watu hapa wamejifunza. Huo binadamu pia umeanza kuondoka kwa watu wengi sana, kwa sababu watu wengi wakipata vyeo pia wanasahau. Na ndio maana tunakumbushana, angalia nyuma kwa shukurani, angalia mbele kwa matumaini, angalia juu kwa imani. Wazazi hawapo, lakini bibi yupo, na Mungu amekuinua, amekufikisha hapo. Ka compliment matokeo. Wazazi hawapo kwa sisi hivi kimwili, kwa sisi wa Kristo kiroho wako na sisi. Na bibi aone kwamba katika mikono yake alilea mjukuu, na leo wale wazazi wanaishi. Yale matokeo utakayofanya Ludewa yatakompliment Mheshimiwa Rais, na zile baraka za wazazi na bibi zitarudi. Mungu huko mbele unaweza ukaapa vitu vingine vingi, lakini hilo tu la kukumbuka mikononi mwa bibi yako, that is too human, inakamilisha ubinadamu wako. Na mimi nakupongeza sana kwa sababu watu wengi sana, tuna watu wengi ambao hata wana kazi. Mimi nimewahi kwenda mkutano mmoja kule Makete, Sweda yuko wapi? Unakumbuka ule mkutano ile mama analalamika na mtoto ni nesi, ameacha kumuingiza kwenye bima, yuko TASAF, unamkumbuka? Mama na ni kipofu, ana mtoto ni nesi, mtumishi wa serikali, mama yake ni kipofu, amemsomesha lakini hajamweka kwenye bima, mama anaishi kwa kupitia TASAF. Na watu wa hovyo wa aina hiyo wengi kwenye utumishi tuko nao, ndio anaopombeka na kesha baa asubuhi mpaka jioni, utadhani kwamba hana kwao, hana wazazi, ni carefree. Kwa hiyo hatujawapata watu wengi ambao wanathamini kiasi hicho. Mimi kwangu hiyo pia limenipa moyo kwamba tunafanya kazi na mtu wa aina gani, kwa sababu hizo true colors za msingi sana pia kwenye kujiumba mnapofanya kazi kama timu. Kwa hiyo nakupongeza sana sana sana, na naamini kwamba kila utakapoona wabibi utajua the value. Na ndio maana swali langu wanauliza tu kwamba kwani hawa watu tunaona saizi hawa watakuwa wabibi na wababu wa aina gani kesho kutwa? Watakuwa utampata bibi proper wa aina hii? Kwa hilo swali lingine sasa la malezi. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, zoezi ambalo kama serikali kama nchi tunaliendea.
Wajibu wetu sisi kama serikali ni kuhakikishia vyama vyote vinavyoingia kwenye uchaguzi vyote kwamba tutasimamia uchaguzi kwenye misingi ya uhuru na wa haki. Vyama vya siasa tupatieni wagombea bora ili wananchi wa choose the best, wachague the best among candidates walionao.